Hakikisha unajifunza mambo haya matano ikiwa upo single, ikiwa upo katika mahusiano, ikiwa upo katika ndoa. Ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba unatakiwa au hakikisha unajifunza mambo haya matano ya kufanya mapenzi ili yaweze kukusaidia hapo baadaye ikiwa una mwenza wako mnaishi pamoja. Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo unatakiwa uweze kujifunza, yani lazima uweze kujifunza hususan kufanya mapenzi. Jambo la kwanza kabisa, hakikisha unajifunza namna ya kuweza kumpapasa mwanaume au namna ya kuweza kumpapasa mwanamke ili aweze kupata hisia mshindo au nyege mshindo. Hakikisha unajifunza. Na pia jambo la pili, hakikisha unajifunza staili ambazo zinamfaa mwanamke au mwanaume kwa jinsi yeye alivyo, kwa sababu kuna staili ambazo zinamfaa mwanaume mwembamba, kuna staili ambazo zinamfaa mwanaume mnene, kuna staili zinamfaa hivyo hivyo mwanamke mnene, hivyo hivyo mwanamke mfupi. Kwa hiyo unatakiwa uweze kuhakikisha unajifunza haya staili ambazo zinamfaa mwanamke jinsi alivyo au mwanaume jinsi alivyo. Hakikisha unajifunza. Na pia hakikisha unajifunza namna ya kuweza kumkata hisia mwanaume ikiwa haujataka kufanya mapenzi ama ikiwa upo katika hedhi au baada ya kujifungua, kwa sababu mwanamke anapokuwa amejifungua hawezi kufanya mapenzi, au mwanamke kuna wakati atamani kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke, hakikisha unaweza kujifunza kwamba kama hujampa mwanaume kitumbua unatakiwa uweze kufanya kitu gani ili aweze kufikishwa kileleni. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba wewe mwanamke unatakiwa uhakikishe umefahamu hilo. Na pia jambo la tatu, hakikisha unajifunza namna ya kunyonya muogo, namna ya kunyonya kitumbua. Yaani unatakiwa uhakikishe umejifunza hilo jambo, kwa sababu kwa dunia sasa hivi asilimia 90 wanapenda kunyonya. Kwa hiyo hakikisha unajifunza hilo jambo. Na pia jambo la mwisho, hakikisha unajifunza namna ya kumfikisha kileleni mwanamke. Vyovyote vile, yani namna ya kumfikisha kileleni mwanamke. Kama wewe ni mwanaume, hakikisha hilo jambo umejifunza maradufu ili iweze kukusaidia katika mahusiano na pia iweze kukusaidia katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujifunza haya mambo matano ya kufanya mapenzi kama upo katika mahusiano, kama upo katika ndoa, haijalishi upo single, kwa sababu utaingia katika mahusiano au utaingia katika ndoa. Hata kama utaingia, lakini utakuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba hakikisha unajifunza mambo haya matano ya kufanya mapenzi ili yaweze kukusaidia hapo baadaye katika swala la kufanya mapenzi. Nikumbushe pia unaweza kupata kitabu hiki cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Kama utanunua kitabu hiki nitakuelekeza na au nitakufundisha namna ya kuweza kufanya mapenzi ili kumfurahisha mwenza wako. Na pia kwa wale ambao wanahitaji kitabu hiki, kama upo mkoani utatumiwa, kama upo Dar es Salaam nitakuletea. Ni kitabu ambacho ni kizuri sana, kinaelezea namna ya kuweza kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Kwa hiyo hakikisha unapata hiki kitabu. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.